Arsenal for the last two seasons, two to three, tumekuwa tukianza vizuri, tumekuwa tukiperform vizuri up to the first leg ikiisha inapatanga number one, but kitu tulikuwa tunaendea kufanyia signing ni finishing, finishing ya hizi league, finishing ya Champions League, finishing ya FA. Na hao wenye tulileta hawakufaa kucheza first leg, hao walikuwa watu wa finishing. Na umeona Eze, si alikuja juzi, si umeona kitu amefanya huyu Gyökeres, umemwona? Na unajua kwanza space, yani ya jamaa leo wamecheza design nyingine yenye mimi sijaiona. Na ni ukweli saizi pressure iko Arsenal. Pressure ilishaanza kupanda. Yenye ilifaa wakae tu chini, Arteta waambie, "Guys, tuliwaleta, tuliwaletea nini? Tuliwaletea kubeba vikombe. Finishing yetu ndio haijakuwa mzuri for the last two seasons. Kumaliza league, kumaliza race huwa inatushinda. So we need to top up." And I think walisikia maneno, and to Viktor Gyökeres anasema by now and ame declare that this is the time, and this is the time yenye sasa nafaa kuonekana. This is the time yenye sasa mafans na the staff yote ya Arsenal wanafaa kujua the reason why they signed Viktor Gyökeres. And ukiangalia bidii yake, ukiangalia game yake leo, inaweza kuonyesha that jamaa ameamua. Yeah, so to Viktor Gyökeres naweza mcongratulate because akiendelea hivyo hivyo, akiendelea hivyo hivyo, tutabeba hii kikombe with games tano tumebeba kikombe.
First half mechi imekuwa almost 50-50 na hata ikaisha 1-1. Hata bao zenye zimefungwa zilikuwa ni kama zinafanana. Makosa ambayo ilikuwa similar. But second half Arsenal wamerudi timu tofauti. Ni nini Arteta alibadilisha kwa timu ndio mkaizidi Spurs?
Unajua, okay, I always tell you that Arteta is a good coach and Arteta by now is the best coach in the world. First best coach in the world. Unajua Arteta saa zile ako kwa touchline, anaangalia mistakes za players wake, si opponent. Ana concentrate na players wake. So long as unajua unaonanga first half sana we always do a lot of blunders. Blunder tunafanya sana first half. But ukienda pale unapata Arteta venye opponent wanajiposition game yao, gameplay yao, na anajuanga ati huyu akiwa tisho obvious automatically ule coach mwingine atakuja kukazia huko, so anabadilishanga system yake. So naweza sema Arteta ana coach vizuri, and not that tumewin Tottenham now naweza sema ana coach vizuri, but ukiangalia hata squad ya Arteta leo, this was the best coach.